Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi wa BAMBIKA TV 254, na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Sasa Wakenya wamewaka moto na wameweza kufunguka. Hii ni baada ya waziri mkuu mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi, kuweza kufunguka na kusema kwamba anaenda kuzindua rasmi ama amezindua afisi ya mke wake kule jijini Nairobi. Aidha, kulingana na Wakenya ambao wamepigwa na ghadhabu, wanasema kwamba yule ambaye ni Musalia Mudavadi ameweza kufanya makosa makubwa sana ya kuweza kumfungulia ama kumpatia mkewe afisi ambapo atakuwa anahudumu pale kwenye ofisi na vile vile atakuwa analipa mshahara. Aidha, kulingana na Wakenya wanasema kwamba sasa itakuwa ni vigumu sana kwa Wakenya ambao wanaendelea kulipa ushuru, kwani watakuwa wanalipia familia za hawa viongozi, wakisema kwamba itakuwaje yule ambaye ni mke wa waziri mkuu mwenye mamlaka makuu anapewa afisi na wakati ambapo atakuwa analipwa mshahara, wakati huo huo ambapo mmewe ama mme wake pia atakuwa ako na afisi yake ambapo atakuwa analipwa mshahara. Ikumbuke kwamba hapa nchini Kenya yule ambaye ni Rais William Samoei Ruto, mke wake pia ako na afisi yake, na vile vile yule ambaye ni anamzungumzia naibu wa rais ama mkewe naibu rais, namzungumzia mkewe naibu rais vile vile ako na afisi yake, na sasa huenda yule ambaye ni mkewe waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi pia atakuwa na afisi yake, na basi atakuwa analipwa mshahara na afisi yake pia itakuwa inatoa huduma kama za yule ambaye ni ama huduma za yule ambaye sawia na zile za mama taifa. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba mkewe waziri mwenye mamlaka makuu anafaa awe na afisi? Na je, maoni yako ni yapi? Unaona kwamba akiwa na afisi basi anafaa kulipwa mshahara sawa na yule ambaye ana mshahara ambao unalipwa kwa yule ambaye ni mkewe rais wa taifa la Kenya? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.